Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Webi Mkude.
Abe.
Bwana we, njoo bwana na we nini?
Nakuja shoga yangu.
Unanikera bwana, unakaa nyuma nyuma kama vitobo vya mkasi na huu.
Ai, hamna shoga.
Shoga, nimekuita hapa njoo kusuke kwangu doronge vinywele vidogo vidogo nyonyo.
Shoga yangu kusuka na huko usiku usiku.
Kwanza ujiulize hapo kwa nini nimekaa mlangoni, ujiulize.
Hata sijui.
Operation leo.
Eh?
Leo operation kata umeme leo nimeingia leo.
We.
Kama kanikimbia asubuhi, saa hizi kimemkuta.
Eh. Wewe. Yupo au kaondoka umu?
Yupo navyokwambia, sema kwambia mimi asubuhi kanikimbia saa 11 leo kaondoka.
Eh?
Leo nikasema kama umenikimbia saa 11 usiku nitakukamata. Nimemwona karudi tu.
Eh. Ah, shoga yangu wewe kiboko sonya ngumi.
Habari anayo. Nakwambia tena kiboko hasa.
Aya. Mimi nakuaminia.
Leo nitamsuuza.
Eh?
Nitamsuuza kama vipi nikimwona huyu hajatakasika vizuri, namuita Mwajuma Kondo.
Eh. Eh.
Aisha mtakata anamtakatisha.
Wewe. Eh? Tena na sabuni ya jivu.
Niache. Ndo mie.
Eh.
Ala.
Ai, anakutania.
Waje njua.
Kakusaidia tofali.
Ndo hapo.
Ai. No.
Nyumba nimejenga mwenyewe.
Nashangaa.
Tofali mbeba mwenyewe.
Eh.
Akanisumbua yeye mtoto mmoja.
Aya.
We mbelemende. Mbelemende. Mtoto ananikera, angeleta jiko hapa mimi nikapika hapa leo kila kitu hapa.
Alafu nikwambie shoga yangu, saa hizi pika maharage.
Jamani, sasa mambo gani haya? Usiku usiku mmekaa milangoni mwa watu bwana. Usiku usiku mmekaa milangoni mwa watu vipi? Mimi nitapita wapi sasa?
Makwapi kwapi maji yakijaa utayakoki.
Mama, mbona sikuelewi?
Eti anielewi.
Eh.
Au makonda wa daradara au walikuwa waelewi walimu, wameambiwa kupanda bule, walimu hawataki kulipa hera. Hajaelewa. Mwisho wa siku sasa ameelewa walimu wanapanda bule bila kulipa hera. Itakuwa wewe nani?
Namshangaa.
Nani?
Eh.
Kwani imekuwaje jamani?
Imekuwa nini baba? Kwani leo tarehe ngapi?
Ndiye.
Stari mbili.
Tarehe 2 eh? Mwisho kwa kulipa kodi ilikuwa lini?
Ah, kumbe tatizo kodi. Imeisha jana.
Jana. Kwa
Kwa hiyo nini sasa?
hiyo nini? Yaani unatoka ndani huko mwenyewe na mdude wako unataka kwenda kukoga kodi hujalipa afu unaniambia kwa hiyo nini? Eti mwenyewe anaongea kwa hiyo nini?
Eti.
Nataka hela.
Huo sasa mama, huo ni utumwa huo. Huo ni utumwa kabisa yani. Mimi kodi yangu imeisha jana tu. Leo ndo nadai kodi. Kweli?
Haya ni afu huyo ana matatizo. Eti imeisha jana.
Sana.
Kwa hiyo jana unaona karibu. Yamepita masaa mangapi mpaka sasa hivi?
Masaa 24.
Na mkanda wake juu.
Eh.
Leo naongea nini? Baba leo utakuwa utoki hapo. Ndio nishajaa hapa mimi. Kapishi la mchele nishajaa mimi.
Ah, bwana. Yeye sasa imekuwa hatari. Yaani hiyo sasa ni kiboko sasa.
Umeona kiboko? Itakuwa kimamba na kichatu. Baba hapa bila kunipa hela baba hapa yani upiti. Kwanza hunijui. Cha kwanza, sikujui. Tumekutanishwa hapa na hela. Nipe hela yangu niondoke. Full stop.
Ndio.
Shoga, ina huu.
Ah. Inahusu vipi? Huyo kibusi marika mtizame anavyojihangaisha, anajipeperusha, atakupa hela huyo.
Huyo kibuzi marika mtazame anavyo. Wewe ataitoa. Hivi kodi yangu atanipa huyu? Kodi atanipa huyu?
Atakupa wapi? Eh? Ile pajama lake linamshinda kununua. Hebu niambie, mpajama hadi unaomba po? Eh? Atakupa hela huyu?
Ama nikwambie sasa.
Ndio.
Hilo sio pajama.
Kumbe.
Mkewe Mama Farish makamsafirisha.
Eh.
Madira yake sasa ndo anavaa aende akaoge.
Hata taulo hana. Ai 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 ai.
Utatoa hela leo.
Ya eh?
Allan Quatermain yule jemedari wa Inkhosikhazi huwa hana historia ya unyonge. Na ya nini kutaka heshima wakati stara imeisha chaji? Ama kweli yoyote anayekataa kunde huwa hana anachokataa zaidi ya uvivu tu wa kutoa mishuzi. Enyi kizazi cha wafuga ndevu, zifugeni hizo ndevu kwa maendeleo endelevu ili mbele msonge, na sio mnafuga ndevu ili kuwapa kero wale wote mnaoshea nao vikombe.
Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba. Nimekuita mara tatu mwenye nyumba. Mbona umekosa utu? Yaani kwa vile umebarikiwa nyumba basi ndio uwanyanyase wasiokuwa na kitu.
Sasa.
Waheshimuni wapangaji hata kama hawana kitu. Kumbuka, mpangaji wako na mnyanyasa leo, kesho ndio huyo huyo atakayemuoa mwanao si kitu.
Kweli kabisa yani.
Hivi niwaulize swali kidogo.
Ndio.
Kama mtu atayachukua majasho mawili, jasho moja la mtu mwenye pesa ambaye mtaani huwa anaitwa tajiri, na jasho lingine la mtu fukara ambaye mtaani huitwa maskini, majasho yao yakawekwa sehemu halafu akatupwa nzi, huyo nzi atakimbilia jasho gani?
Mama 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 mama.
Ndio kwanza ninasikia leo kuna majasho tofauti. Kuna majasho tofauti.
Mimi ndajionea chenga.
Mama, uwe unajionea chenga ama unajionea chuya, kumbuka chai huwezi kuinywa huku unatafuna mua. Mwenye nyumba, kuwa mstaarabu. Kumiliki hii nyumba sio ndio uwape watu tabu. Eh? Usiwape watu tabu kwa kijumba kama hiki. Kwanza nyumba yenyewe nyumba gani? We nyumba ukiingia ndani ukanyosha mikono, basi mikono inagusa dari. Hiyo nyumba ama suruali ya askari? Ukimuona konokono mwambie amsalimie kobe. Na kama wewe unaweza kulinga sana na hii nyumba, fanya kama wakifanyacho wao. Kawasha gari akateleza.
Wow.
Shoga kwa mautu.
Sasa baba, basi ndio jitafute na ukipataga hiyo hela siku yoyote utanigea.
Mama. Haina shida mama, hayo ndo anatakiwa sasa.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.